Wangapi wanakaa Kawangware? Chicken Inn iko wapi? Iko hapa Kawangware. Unajua Kawangware kuna hoteli nyingi sana lakini hakuna Chicken Inn. Huwezi enda kununua Chicken Inn kama una gari. Hawezi, utaendaje na una gari? Mnaendanga? Ngoja kidogo, mnaendanga? Mnaendanga? Kuna kuku za Chicken Inn Kawangware jioni wanauzanga hapo kwa barabara. Zinaitwa katakata. Zinafaa ziitwe katakata in ama Bwana pewe sifa. Lakini huwezi nidanganya. Haleluya. Haleluya. Ya, na naambia kweli. Katika taifa letu kuna vitu vya watu na vitu vya watu. Tofauti mara ngapi? Mbili. So lazima ujinyime unaenda huko. Na ukienda huko hata watu watajua tu haufai kwenda huko. Sema amen. Ya, watu watajua tu. That's why unaona ukikaa Kawangware unatumia nini? Unatumia inaitwaje hii? Inaitwaje hii delivery what? Ile pikipiki. Unapiga, una order, yani watu wasione ukienda, una order. Watu wasione ukienda, unafanya nini? Unajua ukitaka kula kwenda Chicken Inn lazima kwa nyumba yako una uma. Kwa nyumba yako kuna ile inaitwaje ile kisu inakuanga ni kama msumeno. Focus ni uma. Ili inakata hivi. Kwa nyumba yako lazima uwe na serviette. Sio tissue. Unajua kuna tofauti. Chicken Inn ni Chicken Inn ama ni nini? Ina wenyewe. Ina wenyewe. Nikuulize swali, kuku ya Chicken Inn na ya Kawangware gani kubwa? So you mean unaweza acha ya Kawangware unaenda kununua pisi mbili, haina kichwa, haina miguu, haina mara, haina imondo. Uende, hiyo ni ndoto. Mpaka uwe uliacha, mpaka uwe ulifanya nini ndio uende, la sivyo bado. Ikiwa unaweza kuwa unaenda kununua shingo hapa Kawangware, utaenda Chicken Inn? Bwana pewe sifa. Ninawajenga tu na mtakuta nabii anasema kweli.